Mimi na imani naye through testimony nazoziona kwenye television. Anapoongelewa mjini ndio kitu ambacho kinanifanya mimi na imani naye. Kumbuka na rafiki yangu muda huo ambaye ana kanisa tu kubwa, lakini mimi siwezi kwenda kwake kwa sababu najua si mshirika kule.
Yaani ni sawa unatwanga maji.
Ehe, sio kweli. Siwezi kwenda. Safi. Kwa hiyo mimi nikawa nimeendelea na mambo yangu. Anaendelea kuniuliza. Nikamwambiaje inabidi, akaniambiaje eti ule mchungaji akaniambia inabidi utoe sadaka. Sadaka yenye maumivu kwenye moyo wako. Nikamwambia sadaka ya aina gani? Sadaka yenye maumivu. Yaani mimi nikamwambia hivi, wewe unahisi kuna sadaka inanishinda? Kwani story yangu si nilishakuhadithia hapo sadaka nimetoa kiasi gani? Kwa hiyo wewe unaniambia sadaka, sadaka ya aina gani? Hebu niambie. Nikamwambia unatakiwa utoe sadaka, uiweke madhabahuni, tuvunje agano ndio tuendelee. Akaniambia utajiri wako upo kama kiasi gani? Nikamwambia upo kama kiasi fulani. Akaniambia kama kwa kwanza inabidi utoe milioni 55. Uweke madhabahuni milioni 55. Niweke madhabahuni, yani niende nitoe zile hela benki, niziweke kwenye mfuko, niziweke madhabahuni. Alafu nikisha wanakwambia oh, maombi yenye sadaka ndio maombi yenye nguvu. Nikawa kweli mimi nimetoka tena pale, nimeenda benki sehemu ambako ni jirani. Umeona? Kwa sababu mimi nyumbani sikubeba hela, nibeba tu hizo hela za kawaida ambazo mtu utakuwepo nayo kwa ajili ya matumizi, umenunua vimaji, umenunua nini. Kabidi niende nikamwambia, na mbona kama process ya benki na kwa siwezi kutoa hela at the same time. Inahitaji mimi mambo niongee mambo mengi. Umeona? Akaniambia basi toa yoyote ambayo umeipata. Nikamwambia sawa, nikaenda nikatoa hela kiasi kadhaa ambao ni milioni kadhaa, sio milioni 2 wala milioni 3. Shamfahamu eh? Nikawa nimeitoa ile pesa nimeiweka pale kwenye madhabahu. Kaniambia haya, tuanze kufanyaje? Tuanze kufanya sala. Inabidi niandae wazee wangu wa kanisa, si wazee wa madhabahu, si wazee wa nini, ili tuweze kuvunja ile agano. Sasa hiyo ni jioni na saa 10 sasa.
Yeye anafanya taratibu vitu vyake.
Yaani anafanya taratibu, hana haraka hivyo. Hana haraka kabisa, yani hana haraka. Na hela nilivyotoa toa kila kitu nimeweza kuja pale sasa, tuvunjeni hilo agano, mniombee, mniweke kuwa salama, mnipe ulinzi. Yeye ana kazi ya kuniagizia lunch. Umeona, kaniletea lunch tena. Nikamwambia mimi sina njaa. Akaniambia nyumbani mwa Bwana watatu relax. Yes, anaongea kwa sababu hajui hao watu ambao mimi nimeshatangaza nao vita. Yaani anaongea ongea tu kwa wepesi wepesi kwa ambapo akili yake yeye inaamini.
Anachukulia poa.
Yaani anachukulia yaani jambo kubwa analiona dogo. Nikamaliza pale, nikala tu, zilikuwa ndizi. Sipendi ndizi, nilizila haraka haraka ili si bado mambo yaishe, niondoke pale. Kweli haraka haraka kweli zile ndizi zikawa zimefanyaje? Zimeisha. Haya, twendeni sasa tukafanye maombi. Nikawekwa madhabahuni. Nimewekwa madhabahuni pale. Sasa kumbuka toka tulipotoka kwa ule mzee, tuna hali ya kuonaga vile vitu, mizimu tunaiona, ukiweka sehemu msukule ambao umemweka tunamuona. Hata kama watu wengine wote hawafanyeje? Hawamuoni. Umeona? Hata mimi kitendo cha kuambiwa nivue viatu na hao sasa ndo machawa wa huyo mchungaji. Nimeambiwa nivue viatu pale, nipande pale madhabahuni. Kitendo cha mimi kukanyaga tu na mguu wangu wa kwanza, nikawa naona mizimu kwenye ile madhabahu.
Mizimu?
Mizimu, yani vitu ambavyo hauwezi ukaviona kwa sababu nisingepakanyaga nisingewaona. Maana kama ni kitu ambacho kwa hali ya kawaida hakionekani kawaida, ujue hicho sio kitu
cha kawaida
ambacho kina uhai. Umeona pale mimi nikaona hiyo hali ya kuona mzimu pale. Nilipoona mzimu sijakaa sawa, na kuja kuangalia amekuja na huo msalaba ambao ameushika mkononi eti ananiombea. Ndio misalaba ile
ile yenye mabawa
tumeiona kule. Yaani elewa eh? Mimi akili ikaanza kunigonga, huyu naye
Ile yenye mabawa. Ndio wale wale.
hana msaada, huyu naye ni miongoni.
Huyu ni miongoni, na hapa ananiletea janja janja. Ananiletea janja janja nichukulie hela. Nikaanza kuona vile vitu. Sasa nilivyoona sikushtuka, sikutaka ajue kama nimefanyaje.
Umeona.
Umeona. Nikamsikiliza anavyoendelea kuongea, anavyoendelea kuongea. Na kanuni yake kanisani muda yeye anaomba, marufuku kufumbua macho.
Yaani nyinyi wote mtakiwa mfumbe.
Marufuku. Na ukifumbua macho anakuambia toka kanisani kwangu. Ushaelewa eh? Basi mimi nikawa naangalia tu. Naangalia tu anavyoendelea kuongea. Naangalia tu. Naangalia tu, lakini nikafika sehemu nikamwambia acha. Nikamwambia unachokifanya acha. Nikachukua lile fuko langu la kile kifuko changu nilichokuja nacho na hela kile. Nikakishika, nikavaa viatu vyangu, wakawa wananizuia. Kumbuka wale wananishika na ukienda nao tofauti wale ni kama ugue kichaa ataka kupeleke Mirembe afu useme mimi sio chizi.
Yaani unaamini wewe ni mapepo tu.
Yaani hapo ndio kabisa umeharibu. Bora unyamaze kimya. Kwa hiyo mimi ndio ninapotaka kuondoka na anaanza kusema oh, madhabahu ina moto. Sijui nini. Na wakati mimi naona simuelewi. Umeona?
Wanaamini wewe una mapepo.
Wanaamini mimi nina mapepo, ndo wananishika kwa nguvu kabisa, na yeye anaendelea kuambia kwamba hawezi kusoma kwenye hiyo madhabahu, madhabahu ina moto.
Yaani usitoke na hela.
Sijui unanielewa? Mtu ameendelea kushikilia pale pale, madhabahu ina moto, madhabahu ina moto. Lakini ama za madhabahu ina moto wala mimi pale sina, naona nachelewa, ishafika saa 10. Kwanza kanikalisha muda mrefu, nimepiga ruti huku na kule, lakini hamna dalili yoyote ya maendeleo wala namna yoyote ya mimi kupona hamna. Nikawa najiuliza huyu ana shida gani? Nikawa nimeona hapa pa kuondoka. Sasa unaondoka vipi? Watu wamekung'ang'ania kama vile watu wamekushikilia kama vile pale, unaondoka vipi? Maana pale swala la kuondoka ile nao ni changamoto. Umeona sasa ikabidi nijifanye nimezimia ili waniache, nikiamka sasa wanaamini ukizimia ukiamka pepo limeondoka, ndio wanavyoamini wale watu. Wakikuganda sana zimia kama dakika 3 afu fufuka. Wanaamini kabisa. Wanaamini kabisa. Wanaamini kabisa swala limefanyaje?
Yaani jambo lao liko vizuri.
Ehe, jambo lao liko vizuri, ndio walivyoumbwa. Kwa hiyo nilianza kuona hapa tunang'ang'ana na mimi nazidi kupoteza muda hapa, ngoja nizimie. Alafu ikifika muda fulani nitakavyonyanyuka, nitasema tu Mungu asante umeniokoa. Wale watapiga makofi. Watamshukuru Mungu, mimi pale nitafanyaje? Nitaondoka.
Unacheza na akili yao.
Kwa sababu si nishaona wana kung'ang'ania, na ninavyokuambia wana kung'ang'ania wakuachia, unanielewa.
Hata huyo mchungaji wao, huyo baba yao naye pia alikuwa ameingia katika huo mtego wako. Hajui kama ulikuwa umezimia makusudi.
Hajui, si ndio nilichokuja kuamini pale hamna kitu.
Maana yake hata wewe unamzidi nguvu na ujanja.
Yaani hajui kama huyu mtu kaniigizia, hajui. Kwa hiyo mimi nikawa pale kwani nilivyoona sasa wananishika sana. Wananishika sana hapo muda unazidi kwenda. Kwa hiyo kila ninavyozidi kuambia natoka pale kwenye madhabahu, yani naondoka, wanaona kabisa madhabahu inawaka moto, sijui inamuunguza, sijui nini. Nikasema nitakesha nao na muda utazidi kufanyaje? Utazidi kwenda. Ndio nikapata hilo wazo, ngoja nizimie. Nilipozimia nikaamka kweli, nikasema hivyo hivyo, Bwana Yesu sijui sifa na utukufu. Amina Mungu, amina. Mpeni maji ya kunywa. Kampeni swala la kutunza miujiza. Kampeni somo la kutunza muujiza. Nikamwambia Aziza atangulia kwenye gari. Mimi ninapoondoka najua mwenyewe pale nitakapoondoka sasa nikanunue maji, ninywe maji. Alafu nifanyeje? Kwa sababu yule baba alijua kabisa mimi ataniongopea na sitojua. Alikuwa anafikiria ni hizi hela za kuchukua watu msukule, hela za kawaida kawaida hizi za ushirikina wa kawaida kawaida. Kwa hiyo alijua kabisa mimi ataniongopea na mimi sitofanyaje? Sitogundua. Umeona bwana pale? Basi Aziza alipotangulia kwenye gari, mimi nikatoka kama kwenda kununua maji sasa, afu ndo nipeleke ile darasa la kutunza muujiza, ule muujiza kwamba nimefunguliwa, matatizo yangu yameisha, ndo natakiwa nipewe swala la kutunza huo uponyaji. Nikatoka kama nimeenda kununua maji. Ushamfahamu eh? Nilipotoka kama kwenda kununua maji huyo, nikaingia zangu kwenye gari nikaitekenya.
Aziza.
Aziza alishaingia muda mrefu, nilimwambia tangulia, si ndo ananichelewesha na lile tumbo lake. Nilishamwambia kabisa mapema, nimtumia message nenda kwenye gari nakuja.
Hasa mimi nitakiwa nikakalishwe sehemu ofisini waanze kunipa vifungu vya kwenda kusoma baada ya kufunguliwa, si kuna vidude wanakupa ukasome. Ndio hivyo vitu wanakwambia sijui vya kutunza muujiza, vya kutunza uponyaji sijui. Oh, yani muda huo watu washaniambia Jumapili uje hapa uongee kama umefunguliwa. Yaani muda huo huo watu hata hawajajua matokeo kama kweli kifungo kimeisha au hakijaisha, watu wanataka tu kwenda mimi nikashuhudie, sio ndo kushuhudia.
Na hiyo milioni 55 uliwaachia?